Dada mpasulie mbao aliyakweche nsumeno na tena mpasulie mbao aliyakweche sumeno Maimuna mpasulie mbao aliyakweche sumeno.
Ah, Bisale.
Ala, salama kabisa.
Mambo. Ah, umepotea.
Nipo. Fali.
Njaa inaniuma.
Sawa, karibu.
Nataka nyanya chungu.
Nyanya chungu utapata. Ukitaka nyanya utapata, kitunguu nitakupa na karoti pia. Bana. Lakini sasa vipi kuhusu jibu langu?
Baadaye nitakupa.
Bana, utanijibu baadaye. Basi wacha nikupe vitu ili baadaye upate kufikiria uzuri na jibu langu nipe kiusahihi kabisa. Mimi kitu kwa mfuko huu nahisi nitakupunja. Wewe nataka nikupe vitu leo baadaye nikifikiria unifikirie kwa usahihi kabisa.
Sawa.
Umesema nyanya chungu?
Nyanya chungu za 1000.
Nyanya chungu za wewe usipate wasiwasi. Nyanya chungu kama nachelewa hivi. Mtoto wewe mchanganya kweli kweli, yani mtoto kila ninapofikiria mimi nakosa usingizi. Sasa unapotaka nyanya chungu kama hizi wacha ukapige ule nyanya chungu mpaka zikuchungue wewe. Bwana.
Na hoho usisahau.
Na hoho. Wewe kila kitu utapata hapa.
Hoho za 2000.
Dagaa hautaki?
Dagaa pia.
Dagaa utaka dagaa wa kuchemsha dagaa hawa.
Wale.
Wale nakupa wote wa kuchemsha na hawa. Wewe ukapate kula, bwana. Mimi sitaki lakini jibu langu nipe. Bwana, mi bora punda afe mzigo ufike.
Haya.
Ukwaju utaki?
Ah.
Ukwaju utaki?
Hoho.
Hoho sawa. Hoho za 100 Sawa.
Za 1000 bwana.
Mimi nitakupa hizi. Nataka wewe mtingo upate kula tu.
Vitunguu vipi?
Vitunguu utaka na vitunguu? Sawa kabisa. Na vitunguu? Wallahi naona meli ya zama hii. Ni meli na nyanya pia.
Bisale nyanya.
Sawa, meli ya zama hii. Hapa tunakumbuka maneno ya baba hapa, kazi yako ya dukani, kazi yako ya dukani. Lakini kila kitu kitakuwa sawa tu. Jibu langu mama.
Haya.
Haya inshallah.
Nyanya za 2000.
Na nyanya. Meli ya zama. Jamani. Wewe mama cha msingi upate kujibu lako nijibu tu. Lakini vitu vingine na jibu langu ni zuri.
Bamia vipi?
Bami, sawa wewe kila kitu utapata mama yako kwako hapa. Jisikie tu kwa uani kwako hapa. Jisikie kama uko uani. Bwana. Maana kwambia chumbani itakuwa balaa.
Abisale.
Naam.
Nazi hapo tatu.
Nanasi. Mama kama enda kupika mamba. Bamia nazo humu humu wallahi.
Hizi hapa.
Nanasi. Sawa. Tafanyaje tena? Lakini mama yangu naona kama vatosha. Meli ya zama.
Familia bwana.
Familia. Haya basi wacha kuongeze nyanya, japo nyanya mbili tu baada ya familia.
Amisale.
Naam.
Alaikum bwana.
Waalaikum salam. Na baadaye tutatosha. Nataka kuchunguza bila salama.
Salama.
Sawa.
Salama, naona mashallah.
Mungu asaidia kitu nauza sha.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, napata kufanya kazi na kazi yafanyika tena.
Naam. Mimi sikufanya makosa kukutoa Unguja.
Wacha nikupe pilipili zikakuwasha kabisa.
Sikufanya makosa kukutoa Unguja. Safisha kijiji, safisha kijiji, kesho tulete mzigo hapo.
Haya, asante.
Sasa kunjibu.
Haya, asante.
Amisale.
Naam.
Leta habari bwana.
Shekhe, mfuko mzito ule, mfuko ule, mfuko mzito ule, mfuko ule.
Naona biashara sio mbaya Amisale.
Mungu anasaidia.
Vipi tena Amisale?
Salama, salama.
Naona pale nyanya zinaisha. Kiangalia nyanya chungu hamna pale. Bwana.
Hapa mzigo mwingi umepungua hapa. Mzigo mwingi wa kuongeza hapa.
Sasa inabidi tuangalie hela ili tukafanye shughuli ya kuleta mzigo kesho asubuhi.
Naam kabisa.
Amisale.
Naam.
Mbona kweupe?
Nani? Yaani kila kitu kitakuwa sawa, inshallah. Kila kitu kitakuwa sawa. Unajua vitu vingine biashara inapokuwa ngumu na kwa mna biashara ya keshi. Lakini mimi naona kabisa genge langu laenda kutetemea hivi wallahi wewe madakika 30 hizi.
Amisale, sasa wanchekesha wewe.
Yaani nimekopesha, nimefanya mkopo, biashara ya keshi hakuna.
Sasa wakopesha genge lako langu mie. Mbona unakuwa fala wewe? Tena wewe fala nno. Hivi Wanataka kunididimiza eh?
Hapana.
Amisale. Wataka kunirudisha Unguja eh?
Mimi nitakuwa nimelogwa, yule atakuwa kaja na dawa kwa sababu kachukua vitu vyote vile hajanipa tabia. Yaani vile vitu vyote nilivyomwekea hapa.
Amisale, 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 umenzamisha Amisale, Amisale. Hala.
Aya, singoja mfanye utaratibu wa kumfuata, wenda kanipa japo 1000 akaja kuongezea 50 sije ukafa hapa. Unanifuata wewe, tulia hapo hapo.